Of sound.
Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi ni Talent na kama kawa tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana namna gani ambavyo unaweza kupiga beat ya reggaeton yenye vibe, beat ya reggaeton ambayo imeshiba kweli kweli, iko very strong. So, I don't waste your time, don't waste my time. First of all tuangalie kitu gani ambacho tulipiga. Kitu cha kwanza ambacho tulipiga ilikuwa ni hii Nexus, na hii ni Nexus namba 4. Actually ukihitaji pia unaweza kuwasiliana na mimi, unaweza kuipata. So tulianza na rhythm, na rhythm ilikwenda kama hivi. So it's very simple like you see. So ukitaka kupiga beat za reggaeton, actually lazima utumie vitu kama pluck, you know, this. Lakini nimetumia hii pluck, you know. Yeah, so plug ziko za aina nyingi, lakini pia unaweza ukachagua ile ambayo wewe kwako inaweza ikawa ina sound better zaidi, lakini hii kwangu ilikuwa ime sound vizuri zaidi. So after hiyo umeona bana, nikaa nimechekecha nikasema sasa nikapata kitu gani ambacho kikaleta more vibe katika beat yangu, kwa sababu mimi ninapokuwa napiga beat wa kile kinachokuja kwa wakati huo kwenye akili yangu ndio hicho ambacho naweka, kwa sababu hicho ndio kinakuwa kiko sahihi zaidi kuliko kile ambacho utakuja kukifikiria baadaye. Kwa kile ambacho kinakuja kwa muda huo, hakikisha unakiweka muda huo huo pia. Nilikuja nikaweka hii hapa. So sikutaka kuwe na chembe chembe yote ya beat yangu kuwa imelala, kwa sababu nilikuwa naangalia audience. Yani mimi ninapokuwa natengeneza beat au unapokuwa unatengeneza beat lazima uelewe ni nini ambacho unakuwa unataka au itakapofika kwa jamii nyimbo yako ipokelewe katika mtindo wa namna gani, hisia, kupati ama ujumbe. Kwa lazima unajua unataka nini. So baada ya hapo, sikupoteza time, nikaenda moja kwa moja kwenye drums. Let's go. So actually ukihitaji hizi drums pia unaweza ukazipata kutoka kwa Bwana Talent, na nikakupatia zikakusaidia wewe pia katika production yako. Zipo hii packs. Ukihitaji pia unaweza kucheck kupitia namba zangu ambazo ziko chini hapo na ukazipata. So kitu kingine ambacho nilikuwa nimepiga kaja bass, na vyote ambavyo nimepiga hapa vilikuwa vinakuja kwenye akili yangu. Make sure unaheshimu sana vile vitu ambavyo vinakuja kwenye akili yako, sababu vile ndio vinakuwa ni vitu vizuri zaidi kuliko vile vitu ambavyo unakuja kutafuta tafuta. Kwa hiyo ukiwa unapiga beat, make sure unaimba vitu kwenye akili yako. Vile vitu vinavyokuja kwenye akili yako huwaga ni konki sana sana. Kwa hiyo make sure. Kwa hiyo bass nilifikia ipige boom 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 boom, na jinsi ambavyo ndo nilipiga hiyo boom. So ukiangalia bass na drums zinakuwa zinakwenda vizuri kwa sababu moja, zinakuwa hapa nimeside chain kati ya drums zangu na bass kama ambavyo unaangalia hapa. Nimetumia hii Nicky Romero katika kuside chain. Hii ni very simple plugin ambayo unaweza kutumia katika kufanya kuside chain au tumii kitu chochote, hamna compression, hamna nini. Just unakuwa una select kile kitu ambacho unakuwa unahitaji. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo inakuwa inafanya kazi hapa. Unaona? Inakuwa inazamisha ile bass ya mwanzo au ile sauti ya mwanzo ya instrumental inakuwa inaizamisha, afu inakuja inaibua katika sehemu ya pili. Kwa hiyo pale ambako inazamisha ndio inafanya drums zetu ziweze kutoka, na pale ambako inaibuka basi inakuwa zinakutana katika msawazo mzuri. You see? You know? So unakuwa unachagua unataka nini, lakini mimi kwa hii imekuwa the best zaidi kwa sababu inazamisha kidogo, inakuja inaibuka tena. Kwa hiyo unakuwa usikii the different, lakini pia unaweza ukatumia hapa mix katika kui balance vile ambavyo unataka. You see? You see?
So let's go, tuende na drums. You see, kwa muziki wako unakuwa hauna uchafu. Hicho ndio kitu ambacho unapaswa kuzingatia. So twende moja kwa moja na vyombo vyetu. Okay, that was good. So no compression, no EQ. Kwa lazima ujue kama producer unataka nini na kufuata muziki wako mzuri unataka upige hatua gani. Kuna mambo ya msingi madogo madogo ambayo ukizingatia yanaweza kukusababisha ukafanya muziki mzuri bila kutumia mambo mengine ambayo yanaweza kufanya baadaye muziki wako usikike mad, okay? So kitu kingine ilikuwa ni hii bakodi. Nilikuwa nimefikiria kupata ile nini actually mute guitar. Yeah. So hapa mwisho nilibadilisha kidogo angalau kupata ile taste tofauti, penge penge penge, sababu vitu visisikike sana in the same way, inakuwa ina kera kwenye masikio. Okay, so ukija kuisikiliza na drums, then we get something like this. That was good. No EQ, no compression. Ni wewe kuwa na good choice ya vitu vyako ambavyo unatumia, good choice of instrumental, good choice of samples, good choice of everything. That was the biggest starting point katika kuhakikisha unapata production ambayo imenyoka sana, okay. And kitu kingine ambacho kilifuata ilikuwa ni hii kodi, kwa ni vitu fulani kidogo kutengeneza ile surface, yani ile kibaraza fulani hivi, yani utamu fulani. So hii pia tunaweza tukaiwekea tape maybe kufanya kuipa ladha fulani hivi. Yeah. Okay. Reverb kidogo. Okay, so pia tunaweza tukapunguza some lows. We don't need the lows. Okay. Ikabaki yenyewe kama yenyewe. Yeah. So kwenye drums that was a little vibe, yani ina make sense, okay? And then baada hapo nikaja kuweka tumba, kidogo kupata kaladha fulani hivi. Aka hapa. Yeah. Yeah. Boom boom boom. Boom boom boom. Good. So hapo. And then baada hapo ikaja, so hii ilikuwa ni solo, and actually this was coming in my intro. So tusikize intro, then baada hapo tutajua intro tulipigaje. So kwa sababu intro lazima iwe na vitu fulani unique, pia iwe imepoa. Haiwezekani intro ikaanza from the vibe, yani king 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 king. Sasa hata kama mziki mzima ukianza, watu watashindwa kuelewa tofauti kati ya mziki, intro, chorus na kila kitu. Kwa hiyo intro yangu ilianza na vitu kama hivi. Sasa hii ni drums ambayo ipo kawaida sana ukiangalia tofauti na hii ambayo iko na vibe. See? So kwa hii ina kama nilipiga hiyo kama attention kwamba inakuandaa There is something is coming, there is something is coming. So hii ilikuwa ndo maana kutengeneza hii. Yeah. And nitumia tu kiki ya kawaida of course, lakini snare yangu pia sikutaka kuiongeza sauti sana, you know? Yeah, ningeweza kuongeza sauti lakini sikutaka isikike, yani iwe kama you don't feel anything, yani uko hide kwamba kuna mbona kama kuna mziki kama hamna, afu then boom mziki unakuja unalipuka like this. Yeah, hiyo ndio ambavyo nilikuwa nataka. Okay. So kitu ambacho kilikuja kuongezeka hapa ni hii. So hii hapa nimetumia solo. This is new plugin, if you need it unaweza kunicheck kupitia namba zangu ambazo ziko chini hapo. Na ukipata hii plugin ina sound za Kiarabu na nini, ni nzuri na naitumia sana katika production yangu. So let's check me. Okay, na intro yangu ilienda hivi. So intro siwezi nikakuelekeza namna gani ya kupiga intro. Intro unaweza kupiga wewe mwenyewe jinsi ambavyo unataka na hiyo ikawa good kuliko hata hii ya kwangu. So unachotakiwa kuzingatia ni haya mambo madogo madogo ambayo nakupa hivyo, namna gani ya kupiga bass na nini. So actually vitu vingine unaweza kufanya mwenyewe ukadecide na mambo yakawa best. So tusikize intro.
Voice of Sound.
So hapa pia nilikuja kuongeza hii you know, kufanya kidogo, yani vitu viwe tofauti. Muziki ni kama story, haiwezi kaa the same muda wote. You see? Kwa hiyo ndio ilianza hivi.
Voice of Sound.
So kitu kingine hapo nikuja kuongeza hapa ni hii pe, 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 pe. Sometimes sio kupiga vitu vingi ndio kufanya muziki wako uwe mzuri, ni kupiga vitu vya msingi ndio vinaweza vikakupa contact nzuri zaidi katika muziki wako. Sio unapiga yani inani yako yote imechafuka ndio ukahisi labda ni kufanya kitu kizuri. No. Muziki ni kupiga kile kitu ambacho kwanza wewe mwenyewe utakipenda. First of all lazima upende kile kitu ambacho wewe unakitengeneza. Kutakuwa na possibility kubwa sana ya mtu mwingine pia kuja kupenda. Kwa hiyo kama unatengeneza kitu ambacho wewe mwenyewe pia ukipende hata kukisikiliza, basi kuna 100% sisi pia tutakuja kukichukia vibaya mno. Okay? Yeah. Kwa hiyo ndio hapa ambako nimetia vitu vyangu vyote. So kwenye beat yangu ndio imesimama kama chorus. So let's listen. So hapa ndo ilikuja kuanza kama verse na vitu vikaa ni vile vile tu. Actually vitu vikaja kuongezeka kidogo huku kwa ajili ya kufanya moment fulani ya beat yangu kuwa na life, kuwa na maisha. So tuangalie vitu ambavyo tuliongeza. So nikuja kuongeza hii hapa. Pelelele, pelelele. So ya ni mareggaeton, kwa ma sound yale ya Kiarabu nini ndio mahali pake. So lipita hii pia lipita na string chini. So unaweza kuangalia jinsi ambavyo nilipiga hii.
Actually hapo mwishoni kidogo nilikuja kubadilika kama hivyo, so na string nilipiga hivi. Okay, tusoka pamoja kwenye sound tukapata kitu kama hichi. So hapa pia tukuja kupiga kitu fulani hivi cha kwenye Nexus. Yeah. So hii actually ipo kwenye Nexus hii hapa. Nexus yangu ni ya bomba sana hii, imeshiba sana, unaona kama ambavyo unaona ina mavitu ya kutosha. So ukimiss ni wewe tu, lakini unaweza ukanicheki ukaipata kama uko Dar es Salaam, unaweza ukaja katika ofisi zangu, kama uko mkoani naweza pia nikakutumia. So hii ndio jinsi ambavyo nilipiga. Even wewe unaweza ukapiga vyote vile ambavyo unapenda, lakini kama kupiga kama nilivyopiga pia ni kitu kizuri, kwa sababu inakupa mwanzo wa kujua unaweza ukaanzia wapi ukamalizia wapi. So let's go tusikilize. Okay, so those are my things I used to make this beat. It is simple. Sijaweka vitu vingi sana, hamna mambo mengi, very simple. Yeah, tutakwenda kufanya review chap chap. Yeah, nilikuwa nimesahau hii pia. Kuna hizi string ambazo nimezitumia. So zilikuwa ziko chini, ukiangalia hapa kwenye upande wa mixing, cheki. You see? Baada ya mixing, so hapa nitumia EQ. I just wanna cut the low, cut the medium and boost the high. And then nikatumia Bloody Overdrive kwa ajili ya kuboost, kufanya string yangu iwe na vibe. Then stereo katika kufanya string yangu iwe very very wide. And then baada hapo it comes like this. Hii nilikuwa nimebebesha na hii. Nikizima. Sometimes vitu vyako vinaweza vikapiki juu lakini vikawa haviumizi, havina distortion, umebalance, yani vinasikia vizuri, lakini kwenye master vinapiki. Sasa ukivishusha beat inakuwa weak, beat inakuwa unbalance, beat inakuwa inapungua, yani kile kitu ulichokuwa unakipata mwanzoni. So ili ku escape hiyo ndio natumia hii soft clipper, inakuwa ina bring down na size, mwisho wa siku inagonga pale pale katika zero. So that's it. Tusikize beat, then baada hapo nitakuja kuaga. Let's go.
Voice of Sound.
Okay bana, thanks for watching. Mimi naitwa Talent all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Napatikana Kimara, ndiko ambako ofisi zangu zilipo, lakini pia unaweza kupata huduma za plugins, samples, each and everything about production, ushauri namna gani ambavyo unaweza kuanza production, kitu gani cha msingi kuzingatia unapotaka kufungua studio. Unaweza kunicheck pia ukapata ushauri wa vitu kadha wa kadha, lakini pia kile kitabu chetu pendwa cha masuala ya mixing and mastering kinakwenda kutoka very soon. Stay tuned. Kama una lolote acha kwenye comment, naomba ulike vya kutosha. Mimi nasema mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.